Polisi jana wakati magereza wanasema gari lao bovu, polisi walikuwa na zaidi ya magari 10 pale yanazuia wanachadema wasiingie pale mahakamani. Sasa hivi kama kuna nia njema, haiwezekani magereza wakazima gari la polisi wakamleta mwenyekiti mahakamani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama kinawezekana, kwa nini wakufanya hivi? Lakini mahakamani, nilishasema tena nirudie, mahakamani ni mahali huru ambako sheria ya mahakama za hakimu mkazi inasema mahakamani ni mahali huru ambako watu wanaweza kwenda kusikiliza kesi, na ndio maana kwenye viunga vya mahakama na ndani ya mahakama kuna sehemu za wasikilizaji kusikiliza kesi. Sasa kwa nini jeshi la polisi limejigeuza kwamba lenyewe ndio inabidi liombwe kibali cha kwenda kusikiliza kesi mahakamani? Tunataka mwanasheria mkuu wa serikali atueleze. Tunataka jaji mkuu atueleze kwamba hivi ni tangu lini jeshi la polisi ndio linatakiwa kuombwa kibali watu wanaotaka kwenda kusikiliza kesi mahakamani? Yaani jeshi la polisi mahakamani linatoka wapi? Jeshi la polisi mahakamani linatakiwa kwa ajili ya kulinda usalama, lakini sio kuzuia watu wanaokuja kusikiliza kesi. Kwa sababu mahakamani, nilisema wakati uliopita, watu wanakuja kusikiliza kesi kwa ajili ya kujifunza, watu wanakuja kusikiliza kesi za ndugu zao, au watu wanakuja kusikiliza kesi za watu ambazo kesi mbalimbali wanataka kuzisikiliza, na ni haki yao ya kikatiba. Inakuwaje jeshi la polisi linakaa pale kuzuia watu wasiingie? Na inakuwaje jaji mkuu anaruhusu uhuru wa mahakama unaingiliwa na jeshi la polisi? Wanapiga watu ambao hawafanyi fujo, wanapiga watu, wanakanyaga watu bila sababu. Nia sio njema.